Leo tumeanza rasmi katika kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa, ambao kipindi hiki kitakuwa kinarushwa kila siku, lakini leo tunaingia mtaani. Mada kuu kabisa tutakuwa tunazungumzia swala zima la Simba Day na Yanga Day. Siku ni chache sana kuanzia hivi sasa, na imani kwamba matamasha haya ya Simba Day na Yanga Day yatafanyika. Kuwa makini nasi, endelea kushare, subscribe pia comment ili tuweze kwenda mjini. Yote kwa yote, mimi si mwingine ni mtangazaji wako ni Shamte Kirungi. Basi endelea kufuatia caption zetu tofauti tofauti kupitia channel yetu pendwa ya Director Hans TZ. Tumefika maeneo ya Soko Mjinga. Hapa tumekutana na mmoja wa viongozi katika tawi la hapa Soko Mjinga. Tunaye mbele yetu. Kwa hiyo nia na madhumuni ni ile ile, mtaa kwa mtaa, na mada kuu kabisa ni Simba Day na Yanga Day. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Au sio? Bana, hapa nadhani kwamba wanasema kwamba chungu kipo jikoni na kimeshaiva, kwa hiyo bado kuipuliwa na kula chakula, tukimaanisha kwamba Simba Day hiyo hapo na Yanga Day ile pale. Kwa upande mwingine, kabla hatujaingia kwa upande wako moja kwa moja, tukirudi kwa watani wako, wewe kama wewe unaweza ukazungumziaje kuhusiana na swala zima la sherehe zao?
Sherehe zao hawa kuzizungumzia kutokana na maandalizi yao, kwa kweli siwezi kuyazungumzia mimi. Wanaweza kazungumzia wenyewe. Mimi naweza nikazungumzia sherehe za Yanga Day. Kama hivi tumechukua kina Chama, kina nani, wametuambia wazee, lakini sisi tumelizika na wale wazee na mzigo wa wazee walishauona, mtu katandikwa 4 huko. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba wale wazee, hekima ya wazee inajulikana, sio kwamba uwe na vijana wengi ndio watakuwa na hekima, watatengeza vurugu tu, fujo basi. Hakuna cha maana, isipokuwa wazee ndio wanaotengeneza hekima ndani ya nyumba na kutengeneza busara ndani ya nyumba.
Kwa hiyo
Kwamba hata kama watoto watakuwa wanagombana, lazima wazee watakuwepo, watawaita watoto, bwana nyinyi watoto nyinyi kuna 1 2 3 hivi mnapokwenda sivyo. Ndo style ya wazee. Wao wanachokiongea. Sisi tumewekea wa tarehe 8. Nafikiri msimu ulioisha alikula goli 5 mechi ya kwanza. Mechi ya pili wakala goli 2-1. Tarehe 8 zikikosekana 10. Mungu mwenyewe anajua.
Tukirudi hapo kwa Chama, unataka kuniambia kwamba toka muda mrefu Chama wakati ipo Simba mlikuwa mnammezea mate?
Chama ni mchezaji mzuri. Chama hakuna sio mtamani kwa hapa Tanzania. Kwenye timu zote. Sio Yanga, sio Azam, sio timu yoyote. Chama timu yoyote lazima atamtamani, kuanzia viongozi mpaka washabiki wa klabu. Lazima Chama utakuwa unamtamani kwamba ni mchezaji mzuri ambaye mwenye kufahamu mpira, mwenye kujua mpira nini. Simba ni mbovu mpaka hivi sasa hivi. Siwezi kusema mimi Simba mzima. Mpaka hivi sasa hivi. Lakini katika timu sio kwamba ndo mpaka wachezaji wote watakuwa wabovu, hapana. Hata timu zinazoshuka daraja, timu tu inabaki kwamba inashuka daraja, lakini wachezaji bado wana nafasi ya kwenda kwenye vilabu vingine, wanatumikia timu zingine.
Kauli ya mwisho kabla hatujaingia kwa upande wako, una komenti gani kwa wanasimba ambao wewe ni watani zako?
Wana Simba jiandae, sisi tumeshainjikia chungu chao, wasubiri tarehe 8 tuwanyooshe.
Wanasimba wajiandae, wanasema wameshainjikia chungu chao, wanasubiri tarehe 8 wanyoshe.
Tarehe 8 tuwanyooshe, hakuna lingine.
Sio maneno yangu, hayo ni maneno ya kiongozi wa tawi letu la hapa Soko Mjinga ambaye tupo naye tunaongea mawili matatu. Sasa kiongozi, turudi katika swala zima la chama lako sasa, wananchi, umejipanga vipi
Kujipanga
katika swala zima la
wiki ya wananchi Yanga Day.
Yanga Day?
Kwa hapa Mafia sisi tumejipanga vizuri. Maandalizi yamefanyika vizuri na yashakamilika kiufupi. Unaona, na leo tunafikiri tuna kikao chetu cha mwisho kupanga kwamba utaratibu wetu sasa, kilichopatikana tunafanya nini na shughuli yetu inaanzia muda gani.
Nikiripoti kutoka Mafia, mimi si mwingine ni Shamte Kirungi, Director Hans TZ. Endelea kushare, kulike, kucomment pia na kusubscribe ili upate caption tofauti tofauti kupitia channel yetu pendwa. Chao.